Anaendelea vizuri. Pale alikuwa kama kidogo kapoteza fahamu, lakini hadi tulivyomtoa kumpeleka kwenye ambulance pale, tumejaribu kumcheki, kumpima blood pressure iko vizuri na ameanza kupata fahamu kusema kweli. Ameanza kupata fahamu kulinganisha na mwanzo alivyokuwa ameanguka kwenye ulingo. Na hapo nimemwacha tu kwenye ambulance kusubiri watu wapungue pungue ili aweze kwenda na safari zake.
Kitaalamu labda ni nini ambacho amekutana nacho licha ya kupigwa ile ngumi?
Ya mara nyingi unapopigwa ngumi ya kidevu unaweza ukapoteza fahamu kwa muda mrefu au kwa muda mfupi. Mabondia wanajua hilo. Sasa ile ilichukua muda kidogo tofauti na kawaida, kwa sababu kawaida ukipigwa ngumi ya kidevu unaweza ukahesabiwa hadi mara 8 mara 10 ukawa umenyanyuka, unapangusa gloves unacheza. Lakini yeye ilimchukua muda kiasi kwamba inaonekana ile punch ilikuwa ni nzito kiasi kwamba ilimchukua muda kupata fahamu tena. Kwa hiyo akashindwa tena kuendelea. Lakini ubaya, kitu kingine kibaya zaidi ilikuwa kama amepoteza fahamu hivi kwa muda. Na ndio tukawa tumedecide tumwekee gesi, lakini tukaona upumuaji wake bado sio mbaya. Kwa hiyo tuka cancel gesi, tukamchukua tukampeleka kwenye ambulance kwa ajili ya kumwangalia zaidi.
Pengine kwa hiki ambacho kimetokea kinaweza kuwa na madhara kwake baada ya hapa.
Hapana, kwa sababu kitu kinachosababisha yeye aweze kupoteza fahamu ile au aanguke kwa bondia yoyote ni kwamba kunakuwa na, kitaalamu wanasema abruptly cutting off ya blood supply kwenye ubongo. Ndio maana anakuwa na, lakini ile inakuwa ni kwa sekunde moja, akirecover kwa sekunde 10 inakuwa vizuri. Kwa hiyo hatutegemei kwamba atapata madhara zaidi baada ya ile pambano la hapa. Asante.
Asante sana dokta.
Haya, tuendelea vizuri. Pale alikuwa kama kidogo kapoteza fahamu, lakini hadi tulivyomtoa kumpeleka kwenye ambulance pale, tumejaribu kumcheki, kumpima blood pressure iko vizuri na ameanza kupata fahamu kusema kweli. Ameanza kupata fahamu kulinganisha na mwanzo alivyokuwa ameanguka kwenye ulingo. Na hapo nimemwacha tu kwenye ambulance kusubiri watu wapungue pungue ili aweze kwenda na safari zake.
Kitaalamu labda ni nini ambacho amekutana nacho licha ya kupigwa ile ngumi?
Ya mara nyingi unapopigwa ngumi ya kidevu unaweza ukapoteza fahamu kwa muda mrefu au kwa muda mfupi. Mabondia wanajua hilo. Sasa ile ilichukua muda kidogo tofauti na kawaida, kwa sababu kawaida ukipigwa ngumi ya kidevu unaweza ukahesabiwa hadi mara 8 mara 10 ukawa umenyanyuka, unapangusa gloves unacheza. Lakini yeye ilimchukua muda kiasi kwamba inaonekana ile punch ilikuwa ni nzito kiasi kwamba ilimchukua muda kupata fahamu tena. Kwa hiyo akashindwa tena kuendelea. Lakini ubaya, kitu kingine kibaya zaidi ilikuwa kama amepoteza fahamu hivi kwa muda. Na ndio tukawa tumedecide tumwekee gesi, lakini tukaona upumuaji wake bado sio mbaya. Kwa hiyo tuka cancel gesi, tukamchukua tukampeleka kwenye ambulance kwa ajili ya kumwangalia zaidi.
Pengine kwa hiki ambacho kimetokea kinaweza kuwa na madhara kwake baada ya hapa.
Hapana, kwa sababu kitu kinachosababisha yeye aweze kupoteza fahamu ile au aanguke kwa bondia yoyote ni kwamba kunakuwa na, kitaalamu wanasema abruptly cutting off ya blood supply kwenye ubongo. Ndio maana anakuwa na, lakini ile inakuwa ni kwa sekunde moja, akirecover kwa sekunde 10 inakuwa vizuri. Kwa hiyo hatutegemei kwamba atapata madhara zaidi baada ya ile pambano la hapa. Asante.
Asante sana dokta.
Haya, tuko.